Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, kikao cha mabunge ya kaunti sasa wanaitaka serikali kutenga mgao wa pesa kwa mabunge ya kaunti ili kuyawezesha kutimiza malengo yao bila ya kutegemea kaunti na kuzuia migogoro inayoshuhudiwa. Aidha, wameongeza kuwa kuna baadhi ya mambo yanayohitajika kufanywa ili kuimarisha ugatuzi. William Kisang aapishwa kama seneta wa Elgeyo Marakwet. Spika Amason Kingi aliongoza uapisho huo katika kikao maalum kilichoandaliwa. Kisang alichaguliwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika Januari tarehe 5. Kiti cha useneta cha Elgeyo Marakwet kiliachwa wazi baada ya Kipchumba Murkomen kuteuliwa kama waziri wa uchukuzi mwaka jana. Kwingineko, polisi kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha uchunguzi wa kifo tatanishi cha naibu chifu wa kijiji cha Kapenguria Benson Sailuk aliyepatikana akining'inia kwenye mti na kitambaa shingoni. Sailuk mwenye umri wa miaka 50 alikuwa naibu chifu wa kata ndogo ya Sugut eneo la Tambalal. Hali tete imetanda katika mipaka ya kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya watu wawili kuuawa na mmoja kuponea majeraha mabaya katika shambulizi lililotekelezwa katika kijiji cha Akriamet majira ya mchana na majambazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kisa hiki kinajiri siku moja kabla ya ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Elgeyo Marakwet siku ya Ijumaa. Majambazi hao walioshambulia walishaji mifugo na kumuua Korir Korpata mwenye umri wa miaka 27 na kuiba mbuzi 30. Stella Nyaboke almaarufu Nyababoke na Daniel Yuyo wamefikishwa katika mahakama ya Shanzu kwa kosa la kumwibia Christopher Oyaro 307,075 simu nne zenye thamani ya shilingi 325,000 tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka jana, eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa. Wawili hao wanashukiwa kufanikisha wizi huo baada ya kumwekea dawa almaarufu mchele mlalamishi Christopher Oyaro na hatimaye kupoteza fahamu kabla ya kumwibia. Washukiwa hao hata hivyo wamekana mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Yusuf Shikanda. Mwendeshaji mashtaka Doris Bosibori ameitaka mahakama kuwazuilia wawili hao kwa siku 2 zaidi ili wakamilishe uchunguzi kutokana na mshtakiwa wa kwanza Stella Nyaboke kuwa na kesi sawia na hiyo katika kituo cha polisi cha Central. Naitwa Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.